Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameitaka Tume ya Ukimwi Zanzibar pamoja na jamii ya Wazanzibari kwa ujumla kuchukua tahadhari kubwa juu ya virusi vya ukimwi, kwani janga hilo bado lipo katika visiwa vya Zanzibar. Kutokana na idadi ya walioathirika mpaka kufikia sasa, Mheshimiwa Othman ameitaka tume kutumia njia mbadala kuhakikisha wanatoa tahadhari kwa wananchi juu ya uwepo na hatari ya ugonjwa wa ukimwi.
Kuwa tunasisitizwa sana sisi kwenye siku si tuliosoma kwenye prevention of crime, wenzetu jambo wanalosisitiza sana ni public advisories. Nimelizungumza na mwahala mwingine vile vile kwamba katika kitu ambacho tuko kusema kweli hatufanyi vizuri ni kwenye hizi public advisory. Wenzetu they are very effective kwamba mkimwambia mtu kuna, kwa sababu tatizo mtu inawezekana ni kubwa lakini halioni, lakini anapoambiwa kuna tatizo hili na yeye likimkaribia kufika anaweza kuliona na akaweza kuchukua hatua ya kujikinga. Kwa hivyo na sisi hizi public advisories siku hizi kuna njia nyingi, kuna graphic messages, kuna tu plain text messages whatever, mtu kumkumbusha tu bwana, speed hiyo punguza kidogo. Watu wanasahau habari ya ukimwi, wanasahau na mengine yote. Kwa hivyo nadhani hili litusaidie katika kutazama mbinu mpya tunazoweza kuzitumia kuwakumbusha watu, kwa sababu kwa Zanzibar yetu ukizungumza watu 6,000, ukizungumza 0.4 au 0.5, mtu anasema hapo hamna kitu sasa. Lakini unapomwambia mtu watu 6,000 manake ni jimbo zima kwa Zanzibar. That's quite a number. Kwa hivyo nadhani hiyo inaweza kumshtua mtu zaidi kuliko ukimpa kwa asilimia. Na si nia kwamba kutisha, lakini kuonesha kwamba kuna tatizo, kwa sababu kama una watu 6,000 manake you have katika majimbo 50 ya Zanzibar, jimbo zima.
Akitoa ufafanuzi juu ya idara hiyo, mkurugenzi wa Tume ya Ukimwi Zanzibar Dr. Ahmed Mohamed Hatib amesema kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2016-2017, jamii ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar ni asilimia 0.4, ambapo ni sawa na watu 6,000.
Almost tumeweza kuwa na maambukizo ambayo hayajapindukia 1% ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Utafiti wa mwisho ulifanyika mwaka 2016-17 ambao ulionyesha kwamba tuna asilimia 0.4 ya Wazanzibari ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, ikiwa Unguja tuna asilimia 0.5 na Pemba tuna asilimia 0.2. Kwa hiyo hiyo tunasema ni kiwango au hali ya maambukizo katika tunasema general population, jamii ya kawaida. Lakini suala la ukimwi limekuwa hali athiri watu kwa sawa sawa. Kuna makundi yanakuwa yanaathirika zaidi. Kwa mfano tuna makundi yanaitwa makundi maalum, kitaalamu yanaitwa key populations, ambayo bahati mbaya yanaonekana maambukizo yako juu. Kwa mfano kwa hapa kwetu sisi kuna makundi matatu. Moja ni wanaume ambao wanajamiana na wanaume wenzao, men who have sex with men, ambayo bahati mbaya kiwango cha maambukizo nacho kiko juu, ni 5% kwa mujibu wa utafiti ambao umefanyika mwaka 2018. Tuna wanawake ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao, nao maambukizo vile vile yako juu, wana asilimia 12.3. Ukilinganisha na jamii ya kawaida tumeona ni asilimia 0.4 tu. Kwa hiyo hao unakuta kwamba maambukizo yako juu sana. Lakini vile vile vijana au watu ambao wanatumia madawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga sindano, maambukizo vile vile yako juu, hawa wana asilimia 5.1, analingana na kundi lile la men who have sex with men. Kwa hiyo hii inatupelekea vile vile hata focus yetu ya intervention to focus zaidi katika makundi haya ili kuzuia maambukizo yasije katika jamii ya kawaida ambapo yako chini.
Katika hatua nyingine, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alipata fursa pia kukutana na wajumbe wa tume ya watu wenye ulemavu iliyopo Migombani mjini Unguja.
Pamoja na kuitaka tume kutoa elimu zaidi juu ya matumizi ya barabara. Othman amesema ongezeko kubwa la ulemavu linatokana na ajali za barabarani, hivyo ni lazima kuchukua tahadhari na matumizi ya barabara.
Tumeconcentrate zaidi ya wale tulionao, si ndio? Lakini Bwana Mwadewea, mimi nakumbuka tulikuwa tukikimbizana zamani. Shirika la magari tulikuwa tukikimbizana bwana na bandarini kule, lakini leo tunaye hapa tunaye hapa na wengine, sio yeye tu, na wengine hawakuzaliwa nao ulemavu, hawakuutarajia wala hawakuuwaza, wameona tu wao ni watu wako timamu, wanakwenda nao. Lakini yeye kaja hapa kwa nini? Ajali, si ndio? Kuna wanaokuja hapa kwa NCD, non communicable disease. Sasa nilitegemea sisi tu, sisemi tufurahi kwamba wanaongezeka, lakini moja katika kazi yetu iwe kusaidia kupunguza. Sasa ila kupunguza nadhani bado hatujalifanyia kazi au hatujashiriki vya kutosha kupunguza. Tumeconcentrate zaidi katika wale waliopo, kuwahudumia, kuwasaidia na mambo kama hayo. Lakini nadhani tuna kazi ya kufanya na tunaweza tukashirikiana na taasisi nyingine hawa walio tusiongezeke na nini aja. Sababu kubwa ukiachia ya maumbile, sababu kubwa ya ajali ya ulemavu katika nchi yetu ni mambo hayo mawili niliyoyataja. Barabara zetu haziko salama, na la pili NCD. Lazima tutengeneze mazingira ya kuzifanya barabara zetu ziwe salama. Nyingine tuna bodi ya usalama barabarani, tuna polisi na tuna na taasisi nyingi, tuna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanapata ulemavu kwa sababu ya uzembe wa mtu, pengine anakimbilia kwenye mishkaki tu, lakini atakapoendesha gari barabarani anaweza akaumiza watu 10, 20, lakini hata akiumiza mmoja kwa jambo lake mwenyewe.